Jakababa 1 hour. Time imeenda, nitaongea dakika moja tu peke yake, Mr. Speaker. Mr. Speaker, naongea dakika moja tu peke yake. Nitaongea kwa mambo ya party ya Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua mwenyewe. Mr. Speaker, tena nitaongea kwa hiyo kitu imefanyikia Salasya. Na ingine nitaongea kama mtu wa serikali.
Votes. Kamano.
Mimi nilisema na support Ruto. Na hiyo nayo ni ukweli, na support William, sio ati uongo, mimi ni support Ruto. Juu hata nita support nani kama sio Ruto? Juu hao wengine wote ataiba. Tuko sawa sisi, so tafadhali kujeni tuingie kwa serikali. Nimeona Nuru Okanga, Nuru Okanga karibu kwa serikali. Oh, nani Oria tena karibu tena kwa serikali. Tumewakaribisha kwa serikali.
Rooms ni mingi.
Rooms ni mingi. Mr. Speaker, natoka hapa mbio mpaka wa Mnyoro. Mr. Speaker, tumeletewa party inaitwa DCP,
Deadly condom.
District Commissioner.
Sio deadly.
Walai, huyo jamaa ni dangerous. Mr. Speaker, Rigathi Gachagua, huyo jamaa atatua. Huyo jamaa ni mbaya. Huyo jamaa ni mbaya kulingana na vile kwa Obinna. Huyo jamaa atatua. Rigathi Gachagua akatuletea party inaitwa DSP, sijui DC, DC, DC hizo zote. Na akaleta akaweka logo ya sikio na mkono.
Zinakatwa zote.
Rigathi Gachagua akaweka logo kwa party yake, akaweka sikio
Ya right.
na mkono. Yani inamaanisha hivi, logo yake ni ngapi? Ni mbili. Sikio juu kitu hapo ni sikio, na sikio yako mkono yako pia iko hapo. Oh, unanyongwa mkono mwingine inanyonga mtu chini, unanyongwa. Sikio inasikia mtu akifanya nini? Akimsikia, akimnyonga. Logo yake sikio na mkono.
Deadly. Deadly.
Ati mtu asa kuwekwa logo ya mkono na sikio. Musike sikio yenyu tena, tutakata yote. Mnafikiria William Samoei Ruto ni Uhuru? Mjaribu. So sisi wajinga. Gachagua anataka kutembea sasa, enda. Kwa nini hakusema hizo vitu kwa serikali? Hata juu kabila yake hakuwa analala. Alisema anataka kufanya kazi ya Raila Amolo Odinga halali.
Mitego.
Akasema anaweka mtu kila mahali. Wacha nikucheke.
Tena.
Akasema lali. Akila lala macho moja akichungulia Raila. Raila ni nani? Akatoka kwa Mungu, akaingia tu kwa Ruto. Pum. Akasema ameingia aje na tutoki hapo, tuko hapo. Na kama wewe support serikali, tafadhali uko huru ya kutengeneza serikali yako. Sisi wajinga tuliambiwa kuliko Raila Amolo Odinga afadhali Moi, tuko tu tunaona. Tukaambiwa tena kuliko Raila Amolo Odinga afadhali Kibaki, tuko tu tunaona tu. Tukaambiwa tu bado kuliko Raila Amolo Odinga afadhali Uhuru Kenyatta. Mbafu nyinyi, tuko tu. 2022 tukaambiwa kuliko Raila Amolo Odinga afadhali William Samoei Ruto, ndugu ya Yesu, toka nitoke, atafanya kazi nyua.
Bado tuko tu.
Tuko tu.
Hadi sasa tena bado tunaambiwa tu ati kuliko Raila Amolo Odinga ama kuliko Ruto. Ati ni Matiang'i, kumpafu nyinyi.
Na tuko tu.
Bwana, sisi pia Wajaluo tumepigania hii nchi. Hadi sisi tu tulikuwa tu nje tu. Ndio
Tufurahishe.
tuwafurahishe.
Hatuwezi.
Hatuwezi. Tumekubali kuteseka. Tuliingia na mlango ya nyuma na tutoki hapo.
Tumekaa kwa kiti.
Na sisi ndio tutatoa, sisi ndio tutatoa nyinyi. Opiyo Wandayi, saa hii kama wewe unajua umesoma, wewe ni mwalimu, tafadhali usisome mwalimu, soma usitima, uengineer, electricity.
Accountant.
Opiyo Wandayi nakupea kazi direct. Sasa kuna giza, hata hapa kuna giza, taa kila mahali. Hata sisi ni wajinga, tupe William Samoei Ruto pia Wandayi. Ati bado mtu anasema ati Raila ataruka Ruto. Mbaki nyinyi. Raila akapea William Samoei Ruto. Yo. Raila ni mjinga. Aone Jo alikuwa anamfuata. Raila ataruka Ruto. Tukapewa na sisi bandari inaenda kwetu. Wakati wa Moi kama alikuwa anataka kwenda Kisumu, watoto wanasimama kwa barabara moja moja kutoka hapa hadi Kisumu. Unasema tu ni Moi, Moi, Moi.
Tawala Kenya.
Kumpafu nyinyi. Tuna support serikali. Jaribu utaona wewe. Na hii tuliingia na mlango ya nyuma na tunaisa na nguvu yote. Na turuki Ruto. Hatutaruka Ruto. Ati mruki tuko ndani. Wewe ukitoka toka peke yako. Venye ule alimaliza 10. Ule akatudanganya hapa, ako na Raila. Kuna na mwibi hapa. Maisha ni mbaya kwako. Maisha ni mzuri. Mtu anasema maisha ni mbaya. Mtu kuna akili moja tu peke yake. Na vitu anatumia ni mingi kushinda pesa anapata kwa siku. Kumbavu wewe. Ati hizo dola tu ni bado ni Ruto. Kujeni kwa serikali. Ya mwisho nikimalizia. Mr. Speaker, natoka hapa mbio vile niko hivi. Naanguka tu Tungulu Mumias East. Kwa PK Salasya. Oh, CK Salasya wewe ni kijana, wewe ni jinsi mwenzangu. Sisi wajinga. Ati Salasya natuambia. Salasya kuna gari moja. Ati hii gari yake moja risasi imeangalia ikaangalia, risasi inaangalia gari ya Salasya. Ikaangalia gari, ikaangalia gari, ikaangalia gari, ikapiga miguu. Hasara gani hiyo? Miguu. Hata amesutiwa. Nimekuheshimu, ningekwambia kitu mbaya sana wewe. Sisi wajinga. Kuna vitu vingine utasema hapa, oh, nimekidnapiwa, tutakupiga ngumi ile pigwa. Wanasiasa ucheni kupima watu. Ile ya Salasya ni uongo na ni kiki. Kwani William Samoei Ruto ana watu kudili nayo? Aende atume kumbavu nyinyi. Hana kazi adili na Salasya. Salasya anachukua anapiga gari yake yeye mwenyewe tu. Ndio anajua pesa ya miguu hakunayo, atapata kwa haraka. Mbona gari, mbona risasi haikugusa gari kidogo tu, igware kidogo. Ingekuwa ni pesa mingi gari sijui yani fanyisho sijui Robinson sijui nini ipako sijui rangi kidogo tile. Na kuna wengine ana change tu na safari inaendelea. Hadi sisi tuweke tu ati breaking news nini imefanyika? Ati gari ya bwana Salasya gari yake. Ati sasa mimi also wana nimekaa chini na watu sasa, nimekaa na nyinyi chini na nimewakalisha chini. Ati habari zenu, ati mzuri bwana. Ati bwana. Umesikia kitu kimefanyika? Ati nini imefanyika? Ati gari ya Salasya ilipigwa risasi. Hey! Ati Salasya anataka president ya Kenya.
Nyinyi bwana, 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 bwana. Tunapiga mtu. President, tunapiga mtu. Unajua mmejua sisi kama tunaishi Kenya, hii Kenya ni yetu, tumezaliwa hapa. Na nyinyi mmeenda ng'ambo, mkaenda ng'ambo. Mkaenda ng'ambo nyingine na mkaenda ile ng'ambo. Mkaenda hizo ng'ambo zote. Sisi tuko Kenya tu. Hatujaenda ng'ambo. Na tunatamani. Na kama huna uwezo wa kuenda ng'ambo, akili yako haiwezi fikiria nitaenda mano juu hakuna mtu yako wapi? Mkisii. So, na bado wanasema ati Matiang'i for president. Nyinyi wa Kisii. Nyinyi wa Kisii nyinyi. Nyinyi wa Kisii. Tafadhali, nyinyi ni mandugu zetu. Na tunawapenda hapo mahali muko.
Tupea sisi kwa watu.
Enyewe wa Kisii tunawapenda. Lakini wallahi ni sawa tu. Lakini hatuwezi support Matiang'i. Hiyo ni ndoto na sio ndoto ya usiku. Hiyo ni ndoto ya mchana. Umekaa tu chini hivi unakunywa chai yako na una ndota, unaota. Unaweza ndota bado. Unaweza ndota bado. Hiyo ni Kiswahili yetu pale Sudanese penye tulitoka tukikuja hapa Kenya. So ya mwisho tuna support serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Na kitu tunaomba vijana wetu wapewe kazi. Juu hatuwezi kuwa, for example tuseme tumetoa Ruto na nenda nyumbani, tunaleta mwingine. Tena huyo hata kupea kazi. Bado mtaenda tu maandamano. Hata tutoe Ruto. Chukua baba yako. Akawa president Kenya. Bado tunaenda tu maandamano. Kama mimi najua Mr. Speaker, kuna kitu kimefanyika hapa kwa bunge Mr. Speaker leo, acha tuniongelee nitokee Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna ngumi ilikuwa inafanyika hapa Mr. Speaker. Hapa tu Jacaranda Mr. Speaker. Hii taekwondo ni tum tum tum. Hii vita ya watu wapigane. Taekwondo. Imekuwa hapa Mr. Speaker. Na watu wakapigana wakapigana, ikafika finali. Ambayo finali imepiga mtu wa Homa Bay na mtu wa Kakamega Mr. Speaker. Mr. Speaker, watu wakapigana, wakapigana, wakapigana. Si unajua kila mtu anasupport mtu wa